Maisha yetu, na tusikubali dhambi ituambie tofauti na hilo. Yesu anasema ana bahati yule mtumishi ambaye bwana wake atamkuta akitenda kazi yake. Amin nawaambia, atamchukua na kukaa chini kula na kumtumikia. Kwa maneno haya mazuri, Yesu anatuambia kwamba wote watakaovumilia wakienenda katika imani wamebarikiwa. Atawatumikia na kula pamoja nao katika ufalme wa Mungu. Yesu anamalizia mafundisho yake kwa kusema, kwa yule aliyepewa vingi atadaiwa hata vingi zaidi. Yesu anawatafuta wafuasi wanaojituma. Anawataka mapadre na watawa wanaojituma kwa uchungaji wa kiroho na wana wa Mungu. Anawataka wazazi wawakuze watoto katika imani ya Kristo, Kikristo Katoliki na katika sakramenti. Anawataka walimu wazuri, mahakimu wazuri, wanasiasa wazuri, madaktari wazuri na kadhalika. Wote hawa katika kazi zao watahesabiwa. Imani yako katika Kristo ikufanye utende vizuri zaidi kazi yako. Ndugu zangu wapendwa, maisha ni safari ya kiroho. Kila siku yanasonga. Abrahamu aliishi katika hema wakati akitazamia mji atakaomuonesha Mungu uliotengenezwa na kujengwa na Mungu. Katika kuishi hivi tunakuwa tayari kwa muda wowote kukutana na Bwana wetu na mkombozi wetu. Na tutakapokutana naye tutambua yote tuliyoishi pamoja naye kwa njia ya wale tuliowapenda na kuwatumikia kipindi cha safari yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu awabariki. Dominika njema.